Leo tunajadili dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi na mgeni wangu kwa siku ya leo ni Innocent Mungi. Huyu ni mkuu wa uhusiano na mawasiliano kwa umma PDPC. Tuko naye hapa. Habari za asubuhi.
Salama dada Mariam, habari za leo, habari za Dodoma TV.
Salama kabisa na karibu sana.
Asante, nafurahi kuwa na nyinyi tena kwa mara nyingine.
Sisi pia tunafurahi kuwa na wewe hapa.
Asante sana. Ndio,
Kama ambavyo nimesema, leo tunajadili dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi. Lakini pia tumkumbushe mtazamaji wetu, mara baada ya kupitishwa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi namba 11 ya mwaka 2022 iliundwa tume ya ulinzi wa taarifa binafsi.
ndio, ndio,
Na tukianzia hapo sasa kwenye hiyo tume, watu waifahamu tume kwa ufupi tu na majukumu yake.
ndio. Asante. Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ilianzishwa kufuatia hiyo sheria ambayo umeizungumza, sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka, sheria namba 11 ya mwaka 2022. Kutokana na kukua kwa teknolojia na mwingiliano uliopo kati ya teknolojia na maisha yetu sisi kama wanadamu. Sasa hivi taarifa nyingi zinakusanywa na zinatumika kwa njia mbalimbali ili wewe upate huduma. Hata mimi ili mnipe huduma leo ya kuja hapa, nimejiandikisha pale kwamba nimefika.
Ndio.
Sasa zile taarifa ambazo zinanitambulisha mimi ni taarifa nyeti, na kutokana na ukuaji wa teknolojia ni taarifa ambazo zinatakiwa kulindwa kwa mujibu wa sheria mbalimbali za dunia. Ukiangalia kwa upande wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, lakini SADC na pia African Union, tulikubaliana kwamba kuna haja ya taarifa binafsi za watu zilindwe kwa ajili ya usalama wao, kwa ajili ya faragha yao. Lakini pia katiba yetu sisi ya Tanzania inaelekeza hiyo kwamba kila mtu anastahili faragha. Kwa hiyo serikali iliunda tume hii baada ya sheria kupita ili kuhakikisha kwamba kwanza inatekeleza na kusimamia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia hata na ile katiba ya Zanzibar kuhusu umuhimu wa faragha ya mtu, faragha ya masuala yanayonihusu mimi, hali ya afya yangu, hali yangu ya kifedha, hali yangu ya kimahusiano ninapoishi na kadhalika. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba hiyo ni faragha inatakiwa kulindwa, lakini katika jumuiya za kimataifa tulikubaliana kutokana na umuhimu wa swala zima la faragha pamoja na usiri wa masuala fulani fulani ya mtu, ni vizuri kuwe na sheria. Kwa hiyo na sheria ile inaelekeza kuundwa kwa tume. Kwa hiyo tume iliundwa kwa ajili ya kuja kufanya kazi hiyo ya kulinda taarifa zako wewe binafsi, dada Mariam. Taarifa zako zile zote ambazo zinaweza kukutambulisha kwamba wewe ndo Mariam, unakaa wapi, afya yako ikoje, shughuli zako za kifedha au masuala yako ya kifedha yakoje, lakini pia unaishi wapi, una watoto wangapi, umeolewa, hujaolewa. Sio lazima kila mtu afahamu. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kulinda hizo taarifa zako zisitumike vinginevyo, zitumike kwa makusudi tu yale ambayo wewe umewajibika kutoa zile taarifa. Ndio,
Na hapa umeongea kwa ujumla wake, inaweza ikawa inaleta mkanganyiko kwa watu pia.
ndio, ndio, ndio,
Tufahamu taarifa hizi binafsi ni zipi hasa?
ewa, ndio, ndio,
Umezungumza kwenye afya, umezungumza utambulisho tu wa mtu kawaida na mengineyo mengi, lakini tungefahamu zaidi.
ndio, ndio, sawa sawa. Ili kuna taasisi ambazo ili zikupe huduma ni lazima zikutambue, na katika kukutambua lazima utoe taarifa zako. Kwa mfano, umekwenda kwenye kampuni ya simu, unataka laini ya simu, lazima wathibitishe wewe umesema unaitwa Mariam, wanathibitishaje? Kwa hiyo utawapa vielelezo, utatoa labda kitambulisho chako cha NIDA. Kile kitambulisho chako cha NIDA ulikipata baada ya kutoa taarifa zako binafsi, zingine hata ulikuwa huzijui, ila ukauliza, jamani, babu ni nani? Alikuwa anakaa wapi? Hivi wadogo zangu kuna wengine hata huko nje ambao baba hujawaleta nyumbani. Kwa zile taarifa zilikusanywa, hata za babu yako ambayo hukumjua wala bibi yako, ukaziweka pale. Na ili kampuni ya simu ikupe huduma, lazima hizi taarifa wathibitishe kweli NIDA wanazijua na wewe ndo Mariam. Huo ni mfano mmoja. Twende, umekwenda hospitali, unataka kutibiwa. Ili utibiwe lazima pale wana system, wana mfumo wa matibabu ambao watachukua jina lako, lakini watathibitishaje ni wewe? Kwa sababu unaweza ukasema unaitwa Mariam, kumbe unaitwa Mwanaidi.
Lakini ukajitambulisha kama. Kwa hiyo lazima utatoa kitambulisho, kama sio cha NIDA utatoa bima yako ya afya. Kwa hiyo bima ya afya ambayo wewe ulipeleka taarifa zako ili wakupe bima, wana taarifa zako zote, ikiwemo idadi ya watoto wako kama unao, umeolewa, hujaolewa na kadhalika. Hizi taarifa zimekusudiwa kwako wewe ili uweze kupata ile huduma, kama ni hospitali, lakini kama pia ni unataka insurance ya gari, yani kitu chochote unachotaka, na zimechukuliwa kwa minajili ya kupa wewe huduma. Lakini hizi zikienda kwa mtu mwingine ambaye hazihitaji, inakuwa ameingilia faragha yako. Na taarifa hizi ni lazima zilindwe, kwa sababu kuna mtu anaweza kujifanya wewe akaenda huko huko hospitali na akapata huduma kama wewe, alafu unashangaa bosi wako analetewa taarifa, kwa sababu pale ulienda ukapimwa damu, umepata daktari ameona kumbe amepimwa damu mtu mwingine, lakini ikaonekana wewe, afu daktari analeta taarifa kwa mwajiri yako kwamba Mariam Ngwengwe juu, wakati kumbe sio, alafu unaanza kunyanyapaliwa. Kwa hiyo ni muhimu kulinda hizi taarifa zinazomtambulisha watu ili kuepuka madhara ambayo tutayazungumza baadaye.
Yeah.
Ndio.
Na tukisalia hapo kwenye hizo hizo taarifa binafsi, uelewa ukoje sasa kwa jamii, kwa maana ya sisi wa Tanzania, kufahamu kwamba mimi mwenyewe hizi ni taarifa zangu binafsi, ninapaswa kuanza kuzilinda mimi mwenyewe?
Ndio. Ndio. Kwanza ni washukuru sana Dodoma TV kwa sababu mmetupa fursa ya kuja kutoa elimu hapa watu waweze kutambua. Ni kweli uelewa wa watu wengi ni mdogo sana, na ndio maana kama tume tumeingia kwenye mpango kabambe wa elimu kwa umma ya kwanza kuizungumzia hii dhana kabla hata ya kufika kwenye kutekeleza sheria kwamba lazima iwe hivi, lazima iwe hivi, lakini tumeona kuna haja ya kuwaelimisha watu kuhusu dhana hii ya ulinzi wa taarifa binafsi. Nilikuwa namuuliza bosi wenu hapa, nimeingia mimi nishakuja hapa zaidi ya mara mbili, taarifa zangu tayari mnazo, mbona bado ninaendelea kujiandikisha pale? Namba yangu ya simu ni ile ile, hata mmenipigia leo kuhakikisha ninakuja. Sasa mnapoweka pale, nyewe mnaweka kama kumbukumbu, lakini hamwezi kufanya kielektroniki. Sasa kuna mtu anakwenda mahali, wewe umeenda kutibiwa, lakini daktari anakuuliza maswali, kwa mfano ulishawahi kuumwa kaswende? Samahani, lakini kwa mfano huo, wewe mke wako hajawahi kuugua ugonjwa wote wa zinaa? Hizi taarifa hazitumii kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo wewe mwenye taarifa, tunasema ulinzi wa taarifa binafsi unaanza na wewe. Kwa hiyo wewe unatakiwa kila mwananchi ajue, ninaenda kutafuta huduma ya simu, kwa nini wananiuliza mke wangu laini yake ya simu iko kwenye mtandao gani? Wanachotaka wajue jina langu, wanitambue, wanipe huduma. Lakini wanaponiuliza okay, ninakoishi ni hili, labda kama kukitokea tatizo waweze kujua. Lakini kweli wanapaswa kujua baba yangu, mama yangu anaishi wapi na anapata huduma kwa mtoa huduma gani? Kwa hiyo la msingi hapa, kila mwananchi anapoenda kuomba huduma lazima ajiridhishe taarifa anazotoa kweli ni kwa matumizi ya ile huduma, kwa sababu kuna wengine anakwambia kwamba nataka taarifa zako, ukimpa taarifa anawauzia watu wengine. Kwa mfano atakuuliza wewe, insurance yako ya afya au ya gari unapata wapi? Unaweza ukamwambia sina. Ukimwambia huna, anauza jina lako, bwana huyu mtu ukienda ukimuuzia bima ya gari, ana gari lakini hana bima kwa sasa hivi. Kwa hiyo yeye anapata fedha, lakini mtu mwingine anakutumia wewe ili apate biashara. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu ajue lazima atoe idhini ya taarifa zake kutumika. Kwa mfano umeenda hospitali, umepimwa kweli kuna maradhi ambayo unayo, mengine ni ya kurithi na kadhalika, lakini zile taarifa ni kati yako wewe, daktari wako, labda na mtu wa maabara. Je, ile taasisi ulioenda, hospitali ulienda, wanatekeleza sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi? Lazima ujiulize na uwaulize, jamani, mimi mna taarifa zangu nyeti za afya yangu, je, nyinyi tayari mmesajiliwa kwa ile tume ya ulinzi wa taarifa binafsi? Mnajua ile sheria mnaitekeleza? Kwa sababu unaweza ukakuta majibu yako ya damu yamewekwa reception pale, hayajatunzwa kwa sababu watu hawajaelimishwa, hawaifuati sheria. Unaweza ukaenda benki, unatoa fedha pale, umekutana na keshia, unatoka nje unakabwa kwa sababu labda wafanyakazi hawajaelimishwa. Kuna watu wengine ni maajenti wa watu wa huko nje. Lakini wewe ukienda kwenye benki ukawauliza, hivi nyinyi jamani mnatekeleza hii sheria? Ni wajibu wako kujua ili kujilinda pia. Na ndio maana tunapotoa elimu kwa umma tunasema ulinzi wa taarifa zako binafsi unaanza na wewe.
Kila mtu unayefanya naye shughuli, kila unapopata huduma, uwe na uhakika watalinda taarifa zako. Kwa hiyo uelewa bado ni mdogo.
Na kuna mipaka kwenye kulinda taarifa binafsi.
Ndio. Sijaelewa hasa unakusudia kuuliza nini, lakini mipaka ni pale ambapo hakikisha unatoa taarifa tu ambazo zitakuwezesha kupata ile huduma unayoitaka. Ukiona wewe umeenda kutaka laini ya simu, lakini unaulizwa una wake wangapi, una wanaume wangapi, je, wewe mahusiano yako na watu wengine yakoje? Muulize mtu hiyo, kwa nini unataka kujua kuhusu labda watu ninaokuwa nao?
Okay.
Mimi unataka kunipa laini ya simu, wewe kitambulisho cha NIDA nimekupa, kina taarifa zangu. Sasa wewe unataka kujua hayo mambo mengine ili iweje? Kwa hiyo mipaka ni pale ambapo
Ambao huo ujasiri kwa watu wengi nadhani ni mdogo sana.
inabidi hata sasa hivi saa ingine hata kwenye mahusiano yako na mtu mwingine tu asikujue sana.
Ehe. Yeah.
Hivi mfano akijua anaanza kukuuliza, hivi kwenu huwa mna magonjwa ya kurithi? Atakunyanyapaa huyo. Faragha ya mtu ni faragha yake binafsi na inapaswa kulindwa.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, bado tunajadili hapa mtazamaji. Mada yetu ni dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, ndio ambayo tunaijadili hapa. Sasa tuzungumzie athari pengine
Ndio.
pale ambapo hizi taarifa binafsi zinapokuwa hazijalindwa kunaweza kutokea athari gani?
Ndio, ndio. Asante sana, swali zuri sana. Labda nitaanza na lile lile ambalo tumelizungumza sana hapa, kwa sababu kama mnakumbuka wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anazindua tume, alisema kuna taarifa za mtu binafsi ambazo zikifahamika kwa watu ambao hawajakusudiwa kuzifahamu inaweza kuleta mtafaruku na watu wengine tutashindwa hata kutembea barabarani. Tukianza labda na hali ya taarifa yako ya afya yako, ikiwa wazi kila mtu akaijua, watu watakunyanyapaa. Unaweza ukawa unawasalimia watu hawakupi mkono, watu wanaweza kukukwepa. Hata unasafiri na watu kwenye basi unaweza ukajikuta huko kwenye kiti peke yako. Wakati mwingine ugonjwa hata hauambukizi. Kwa hiyo zikivuja taarifa zako binafsi za kiafya zinaleta unyanyapaa. Hata bosi wako hapa anaweza asikupe ajira. Kwa mfano umekuja kufanya interview akaona kwamba ana taarifa yako ya hali yako ya afya, anaweza hata asikupe kazi. Hilo moja. Tukiangalia taarifa za kifedha, kina mama kama nyinyi wengi mna mambo ya vikoba na nini, mtu hata kama ni mchumba akajua hizo taarifa zako binafsi, una vikundi 17 na kila wiki unadaiwa, anaweza akakuogopa kwa sababu atakuwa anajua haya, badala ya mahaba hapa tutakuwa tunahangaika kutafuta hela ya vikoba. Kwa hiyo atakunyanyapaa, lakini atakutenga. Lakini pia taarifa zako za kifedha zikijulikana na watu wengine, unaweza hata ukaogopa kukopeshwa. Watu wakasema huyu kwenye masuala ya kifedha hayuko vizuri, hutakopeshwa. Ingawa wanaweza wakaaji watu wengine kwamba ni vizuri ukajua taarifa ya kifedha ya mtu wakati unadili naye sawa, lakini sio ziwe wazi, zijue wewe unayetaka kumpa mkopo, sio ziwe wazi. Tuangalie taarifa zingine za utambulisho wako zikiweza kuvuja. Kuna wizi wa utambulisho. Mtu anaweza akajifanya mimi ndio Mariam. Tumeona mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii, unakuta mtu amefungua akaunti kwa jina lako, kwa picha zako, mpaka namba yako ya simu, lakini anajifanya ni wewe. Lazima awe amezipata hizi taarifa mahali. Kwa hiyo wakati tunapoziacha taarifa zetu mahali hovyo hovyo, zinaweza zikaibiwa na zikatumika kuiba utambulisho wako, na mtu akafanya vitu kama wewe wakati sio wewe, ukapata matatizo, unaweza kwenda mahakamani hata ukafungwa, lakini kumbe ni mtu mwingine aliiba utambulisho wako. Kwa hiyo ni vizuri kuwa kuna hata kisha hata tunavyoingia kwenye mitandao tunaweka taarifa chache iwezekanavyo. Usianze kuonyesha una watoto wangapi, birthday zao. Hata wengine watu wanasema oh, leo birthday yangu. Kwa hiyo mtu anajua tarehe yako ya kuzaliwa, jina lako analijua. Na kuna wengine kwenye mitandao umeingia na password tarehe ya kuzaliwa. Kwa hiyo ni rahisi pia kuwa hacked taarifa zako. Hata ukiziweka kuna vielelezo mle ndani vinasema zifiche taarifa zako, kama hii namba ya simu, je, lazima kila mtu aione na kadhalika. Tukiangalia tena swala lingine, faragha yako ikifahamika, masuala binafsi kabisa ya kwako, hali ya ndoa yako, unapoishi, wanajua leo umeuza gari, lakini wanajua unakaa labda Kikuyu nyumba namba 15 mtaa fulani. Jioni watu wanakuja kuchukua hela yao ile, kwa sababu inakuwa sio yako tena.
Kila mtu anajua umepata fedha, unakaa mahali fulani. Kwa hiyo hizi taarifa ni vizuri zisivuje, kwa sababu zikivuja zinaweza kuleta madhara, na zinavuja pale ambapo labda unashirikiana na kupata huduma kwa mtu ambaye haielewi sheria, hana mifumo ya kutunza taarifa vizuri, hana wafanyakazi waaminifu ambao wamefundishwa na wanaelewa misingi ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Na ikitokea mimi ninakwenda kupata huduma sehemu fulani ambayo inanihitaji niweze kutoa hizo taarifa binafsi ili niweze kupata huduma, na baadaye zile taarifa zikaweza kuwa hadharani, ninapaswa kufanya nini?
Ndio. Ndio. Swali zuri sana dada Mariam, na hata sasa hivi tuna kesi kadhaa tunazo za watu ambao walikopa kwenye taasisi na majina yao sasa yanarushwa mitandaoni kwamba ni matapeli. Kwanza kabisa ile sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ina kanuni ya jinsi ya kuwasilisha malalamiko, na tumeanza kupokea malalamiko. Ukiona taarifa zako zimevuja au ziko kwenye maeneo ambayo hazipaswi kuwa, lazima utakuwa unajua hizi taarifa mahali ulipoacha. Hata kama sio sehemu moja, sehemu mbili, basi wewe unapaswa kulalamika. Na sheria pamoja na kanuni imetoa maelekezo jinsi ya kulalamika na ni nini mtu anapaswa, labda kama alipwe fidia au ile kampuni ipewe adhabu ingine yoyote. Lakini kwa mfano wewe kama umeharibiwa sifa mpaka umefukuzwa kazi labda kwa vitu ambavyo sio vya kweli au taarifa zako zimetumika vibaya, basi uko mfumo ndani ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ya kuwasilisha malalamiko. Kwa sasa hivi mfumo unapatikana kupitia website yetu www.pdpc.go.tz. Tarudia tena www.pdpc.go.tz. Kwa sasa hivi, kwa sababu mfumo unasajili yale malalamiko kama unavyoenda kusajili kesi mahakamani. Kwa hiyo na uko utaratibu jinsi wa kushughulikia hayo malalamiko, na anapogundulika yule aliyokufanya makosa akasababisha taarifa zako zikavuja, basi sheria imeelekeza remedy gani ambayo labda utapata wewe, yeye atapata adhabu gani, lakini na kama kuna compensation au kama unafidia basi utalipwa kiasi gani. Ule mfumo umeelezea vizuri na sheria iko wazi kabisa. Kwa hiyo mtu yeyote kuanzia leo ukiona taarifa zako, kwa mfano tunajua kuna watu waliomba mikopo kwenye taasisi mbalimbali, lakini zile taasisi zinatumia zile taarifa zao binafsi kuwatangaza kwamba wao ni matapeli. Wakati wanazichukua zile taarifa, huyu mtu hakutoa consent, hakuridhia au hakutoa idhini zile taarifa zitumike vile. Kwa hiyo hayo ni makosa moja kwa moja.
Na hii ni kwa mimi sasa ninachotakiwa kukifanya.
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo zinatoa huduma licha ya kwamba hata kabla hii sheria haijaanzishwa tayari maadili yao yalikuwa hayaruhusu kutoa taarifa za watu ikiwemo hospitali.
Ndio. Ni kweli kabisa. Ndio.
Lakini bado kuna hiyo changamoto, mtu umeenda hospitali kama ambavyo umesema, lakini baada ya siku mbili tatu unasikia kuna story mtaani, yule mbona ana sukari, yule mbona ana nini, mbona ana hiki, na kati wewe ulienda kutoa hospitali.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa tume kwenye hili mnafanyaje? Kwa sababu sasa hivi kuna sheria pia, ukiachana na hayo maadili ya kazi za watu.
Ndio, ndio.
Mnafanya nini kuwafikia hawa watoa huduma ili kuwaelimisha umuhimu na wa wao kuweza kuendelea kutunza taarifa za wateja wao?
Asante tena dada Mariam, maswali yako ni mazuri sana leo. Kimsingi ni kwamba tume tumejipanga, tunao mkakati wa miaka 5, lakini tuna mkakati mfupi wa mwaka mmoja na tumejipanga. Kwa mfano kama sasa hivi jukumu kubwa la tume limejielekeza katika kuweka usajili na kuzifundisha taasisi umuhimu wa kuwa kwanza na sera ya ulinzi wa taarifa binafsi. Kila taasisi, zingine zilikuwa nazo tayari, kwa mfano mabenki, mahospitali, wale wanaohudumia watalii, kwa vile ilikuwa wanahitajika lazima walinde zile taarifa. Lakini sasa hivi wanatakiwa wawe wazi, wawajibike kuitekeleza ile sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa hiyo huwa tunakutana nao. Kwa mfano tumekutana na umoja wa mabenki nchini, tumekutana na umoja wa watoa huduma za utalii, lakini tumekutana na watoa huduma za mawasiliano ambao hawa ni wakubwa na wateja wao ni wengi, mamilioni ya wateja. Na uzuri wote tulikuta wanazo hizo sera za ulinzi wa taarifa binafsi, isipokuwa wanachotakiwa sasa kufanya ni kuwa wazi na kuwajibika kwa ile sheria, kwa maana hata kuonyesha kwamba wao wamesajiliwa na tume na wanatekeleza hiyo sheria, Lakini pia kuna mafunzo, tumeandaa mafunzo mbalimbali kwa wale wa maafisa watakaokuwa wanasimamia ulinzi wa taarifa binafsi. Tumeandaa mafunzo ambayo tutaanza kuyatoa hivi karibuni. Tunangoja kwanza wakamilishe kujisajili na wakamilishe kuteua hao maafisa ulinzi wa taarifa binafsi. Tukishawapata wote, tumeandaa mafunzo maalum ambayo tutawafundisha na wao ndo watawajibika kurudi kwenye taasisi kwenda kufundisha na kuelezea hii dhana nzima ya ulinzi, ikiwa ni pamoja na kwamba kila mtumishi wa taasisi awajibike katika kutekeleza sheria hii ya ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa hiyo tunafanya hivyo, tunaita kwa lugha kidogo ya Kigogo tunasema ni stakeholder engagement, ambao tunaenda kuongea nao hawa na kuzungumza nao uso kwa uso, lakini pia tunatoa taarifa mbalimbali. Kwa mujibu wa sheria tunapaswa kutoa kitu kinaitwa public notice, ambayo ni taarifa ya kuwakumbusha mara kwa mara wajibu wao, utekelezaji wa ile sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, lakini na maelekezo mengine na miongozo ambayo tume inakuwa inatoa mara kwa mara. Ndio.
Na hongereni kwa hilo kwanza, kwa huo mkakati.
Ndio. Asante.
Wakati tunaongea hapa nilikuwa nawaza mpaka inakuja kuanzishwa sheria, ina maana kulikuwa kuna tatizo watu wameshaliona la kutokulinda taarifa binafsi, lakini sheria ikaongezewa nguvu ya kuwepo kwa tume ambao sasa mtafanya kazi vizuri ili kuweza kusaidia taarifa binafsi za watu zinaweza kulindwa.
Ndio. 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 Ndio.
Naamini kabisa kwamba mmeshafanya tathmini na kuona kwamba hii hali ya ulinzi wa taarifa binafsi sasa hivi ikoje na mpaka kuja na huo mkakati ambao mko nao wa miaka 5. Tupe picha kidogo.
Ndio. Ni kweli kabisa, ukiacha yale maelekezo na wajibu wetu kwa jumuiya ya kimataifa, kama nilivyosema hapa sasa hivi teknolojia ya habari na mawasiliano imekuwa sana. Taarifa nyingi zinakusanywa kupita kwenye mitandao, na kama watu watakumbuka siku ya uzinduzi, hata Mheshimiwa Rais alisema taarifa nyingi zinakusanywa na mifumo, na hii mifumo haisomani. Unakuta mfumo wa NIDA labda hausomani na mfumo wa benki. Kwa hiyo inabidi kila mahali mtu atoe taarifa, wakati anaweza akazitoa mahali pamoja na hawa wengine wakafanya tu kuweza kuthibitisha kwa kutumia mfumo wa mtu mwingine. Kwa hiyo hata yeye aliagiza kwamba sasa mifumo hii isomane, na akatoa maelekezo kwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Hali ilivyo, kwa bahati nzuri kwa nchi yetu hali si mbaya sana, isipokuwa kuna taarifa nyingi zinakusanywa ambazo hazihitajiki kukusanywa na hao wanaozikusanya, kwa sababu wanazikusanya pia wakiwa na nia zingine ambazo ni nje ya yale makusudio ya kutoa huduma. Lakini jambo la msingi, ishu kubwa iko kwa wananchi, hawaelewi, kwa sababu zile taasisi zimejipanga, zina kanuni na taratibu zake za kufanya kazi, lakini mwananchi hajajipanga. Huyu ambaye tunamuita data subject, yani yule mwenye taarifa, bahati mbaya yeye hajajipanga, na hii sheria imekuja makusudi kumlinda yeye. Kwa hiyo hapa kazi yetu kubwa kama tume, katika utafiti tuliofanya mpaka kuja na ule mkakati, ni kwamba mahali ambapo kuna tatizo kubwa ni kwa wale wenye taarifa kuto kuelewa haki zao, wajibu wao, na ni namna gani wanaweza kuendelea kupata huduma bila kuathiri zile taarifa za utambulisho wao zisiwaletee madhara. Na ndio maana tumejipanga kutoa elimu kwa umma. Tuna miezi 6 hii ya kwanza kuelekea tarehe 31 Disemba, ambako ndo itakuwa ile rais alitoa muda wa miezi hiyo karibu 8 watu wajisajili. Lakini baada ya hapo sasa, kuanzia mwakani tutakuwa sasa tunaanza kuitekeleza hii sheria. Kwa sasa hivi tunafanya hicho kitu kinaitwa mahusiano na taasisi na nini, ili kuweza kujenga uelewa na kumsaidia yule mwenye taarifa zake aweze kulindwa na sheria hii, na zile taasisi zinazochukua taarifa binafsi ziweze kuelewa hasa wajibu wao wakati wanamhudumia huyu mwenye taarifa binafsi. Ndio.
Sasa katika wananchi kuelewa, kutambua pia wajibu wao na haki zao za msingi, ni lazima elimu iweze kutolewa ya kutosha.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Mimi naamini kabisa kwamba tume hamwezi kufanya wenyewe. Kuna wadau mbalimbali ambao pia wanaweza kuelimisha kuhusiana na sheria hii na umuhimu wa kulinda taarifa binafsi.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini jana pia mmetoa tamko la kutaka kwa yoyote ambaye anataka kutekeleza hili sasa pia aje apate uthibitisho kutoka kwenu.
Ndio.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Ni kweli tumetoa ile taarifa ya jana ni taarifa ya kimwongozo ya kawaida ya shughuli zetu za utendaji. Tumekuwa tukipata maombi mbalimbali ya watu kusaidia tume kufanya baadhi ya shughuli katika utekelezaji wa sheria, na jambo hili linakubalika kabisa kwa sababu sisi kama tume hatuwezi kufanya kila kitu peke yetu, lakini ni lazima kuwe na utaratibu. Kwa wale ambao tayari wamewasiliana na sisi, tumeshawapa utaratibu na tunaendelea kuwapa miongozo jinsi ambavyo tunaweza kufanya kazi hii kwa pamoja, kwa sababu jukumu la ulinzi wa taarifa binafsi limekasimiwa kwa tume. Sasa tulitoa taarifa ile ili tuweze kuweka utaratibu. Ninaamini hata watu wanafahamu, ndio maana kuna hospitali binafsi, kuna shule binafsi, kuna hata vikundi vya ulinzi binafsi, lakini upo utaratibu umewekwa na wale waliopewa jukumu la kusimamia ile shughuli. Kwa mfano, kwa nini tuna huduma za afya binafsi? Kwa sababu kuna utaratibu Wizara ya Afya imeweka kwamba ili utoe huduma za hospitali lazima ufanye 1, 2, 3. Na unakuta kabisa wengine mpaka wana leseni, wengine wana vibali. Sasa na sisi kwenye swala hili la ulinzi wa taarifa binafsi ni swala nyeti. Tungependa kujua kila anayefanya kazi ya kulinda taarifa binafsi, je, anazingatia ile misingi iliyowekwa kwenye sheria? Je, kwa sababu unajua tafsiri ya sheria kila mtu ana tafsiri yake. Lakini sisi tulioshiriki kutunga ile sheria, wenzetu wanasheria wanasema kuna kitu kinaitwa the intention of the draftman, yani yule aliyeitunga sheria alikusudia nini katika kusema kitu fulani. Kwa hiyo tulitaka hawa watu wote ambao wanataka kushirikiana na tume waje, tukae, tuzungumze, tuelewe eneo gani anahisi yeye anaweza kusaidia, ana vigezo gani, ana utaalamu gani, ili tuone kama inakidhi ile sheria, lakini inakidhi pia mpango wa tume, kwa sababu tume ina mpango, labda mwezi huu mpaka mwezi huu tunafanya kitu fulani, na tungependa wale wadau wetu wote tujikite katika kufanya hilo, kwa sababu unaweza ukawa, kwa mfano, mtu leo anataka kutoa elimu kwa wanafunzi wa shule ya msingi kuhusu kuja kuwa mlinzi wa taarifa binafsi, lakini hata hao walinzi wenyewe wa taarifa binafsi hatujaweka vigezo 100% kwamba lazima wawe wana taaluma hii, taaluma hii na taaluma hii. Sasa utakuta hapo kunaweza kukatokea confusion, au mtu akaenda akatafsiri sheria ndivyo sivyo, wakati sheria ilikusudiwa hivi lakini yeye akafanya hivi. Kwa hiyo ni vizuri, ni utaratibu wa kawaida kama ilivyo ukitaka kuanzisha kikundi chako cha ulinzi, unaenda jeshi la polisi, wanataka kujua unataka kwenda kulinda nini, una silaha gani, utafanyaje kazi yako. Na sisi tungependa na ingekuwa vizuri zaidi tukikutana nao tukajua lengo lao, nia yao, na je, wanaujua mpango wa tume, wameielewa sheria, wanajua haya maeneo haya best practice kwa mfano ni zipi. Kwa hiyo tukae tujadiliane, na tunawahitaji sana hawa watu ili tuweze kufanya nao kazi, kwa sababu jukumu hili ni kubwa na ni la kila mwananchi, kila taasisi na kila mtu.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa kutokana na muda, iwapo tutaweza kutoa hii elimu, kila mwananchi akaelewa, lakini kila watoa huduma pia wakaweza kuelewa na kufuata hii sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, tutapata faida gani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwanza hapa nataka tuzungumze kuanzia mtu mmoja mmoja mpaka taifa kwa ujumla.
Ndio. Unajua, ukiona sheria imetungwa au ukaona kuna umuhimu wa jambo fulani, lazima kuna faida likitekelezwa kama vile ambavyo imeelekezwa. Kwa hiyo faida ambayo tutakapotoa elimu, kwanza kila mtu akaelewa wajibu wake. Wewe mtoa huduma, wewe mwenye taarifa binafsi, lakini hata wale ambao wanazilinda na kuzipokea na kuchakata zile taarifa binafsi. Jambo la msingi kabisa, tutakuwa na jamii iliyo salama. Hilo ni la kwanza kabisa. Jamii yetu itakuwa salama kwa sababu kila mtu atakuwa na uhakika wa taarifa zake kwamba zinalindwa. Kuna uwazi na uwajibikaji kwa mataasisi na makampuni ambayo yanachakata na kukusanya taarifa za watu. Kwa hiyo mtu atakwenda mahali, hata kama anatoa taarifa atakuwa na uhakika. Kwa hiyo usalama ni jambo ambalo litakuwa linazingatiwa. Tunapozungumza taarifa binafsi, tukumbuke pia kwamba hili ni swala la ulinzi na usalama wa taifa letu. Unapotoa taarifa, kwa mfano tuseme mahospitali yakawa yanapeleka taarifa hata nje bila idhini, wanapeleka kwenye mahospitali mengine na nini, lakini huwajui wale wale watu unaowapelekea taarifa Wanazikusanya zile taarifa kwa ajili gani? Kwa sababu watu wanaweza wakajua hata labda taifa hili lina wagonjwa wengi wa sukari, kwa hiyo baada ya miaka kadhaa hili taifa litakuwa dhaifu kutokana na hali ilivyo na inavyoenda. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine hizi taarifa tukazilinda ili maadui zetu wawe wa ndani na nje wasiweze kupata taarifa ambazo inaweza kuhatarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu. Hii ni taarifa hata hizo za kifedha, wewe unakaa wapi, unaishi wapi. Kwa hiyo mtu anaweza akajua asilimia kubwa ya Watanzania wanakaa mjini, na huku mjini wanakokaa ni rahisi sana hata kupata kipindupindu. Kwa hiyo ukitafuta mahali ukaweka chanzo cha kipindupindu, unaweza ukapata mji mzima unaugua. Kwa hiyo vitu kama hivi ni muhimu tukavilinda, taifa letu likawa salama, watu wakawa salama, lakini tukaishi kistaarabu pia. Hakuna sababu ya wewe kutaka kujua mambo ambayo huwezi kuyatumia kufanya chochote zaidi ya umbea au kunidhuru. Ndio.
Sawa sawa. Na hitimisha kabisa wito wako kwa watu wanaokutazama sasa hivi.
Ndio. Asante sana. Kwanza niwashukuru Dodoma TV kwa nafasi hii, na ningeomba mtuite sana na sana ili tuweze kufanya kazi hii kwa pamoja. Mambo mawili ya msingi, kwanza ni kwa taasisi zile za umma na binafsi ambazo bado hazijakamilisha usajili wa taasisi zao, tungeomba wafanye hivyo. Imebaki miezi kama 6 hivi kabla ya kufikia ukingoni kwa ile usajili wa hiari ambao Mheshimiwa Rais alisema mpaka tarehe 31 Disemba watu taasisi ziwe zimesajili. Kwa hiyo tungeomba kuhimiza watu kutekeleza yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kujisajili, lakini pia watakuwa wanatekeleza na kuifuata sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Lakini pia ningeomba kwa wananchi ambao mnanitizama sasa hivi, hasa wewe uliyekaa hapo unasikiliza, ninakusihi kuanzia sasa anza kulinda taarifa zako binafsi. Unapokwenda kupata huduma, kwanza jidhirishe kwamba hapo unapopata huduma pako salama, taarifa zako zitakuwa salama. Uliza maswali. Je, nyinyi mnatekeleza sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi? Je, taarifa zangu zinalindwa namna gani? Ni vizuri ukaanza kuwa na uelewa namna hii. Lakini pale ambapo taarifa zako zinakusanywa, hakikisha unatoa idhini kama ni lazima kutoa idhini, ili zitumike pale ambapo ni nje ya yale makubaliano ambayo ya kupewa huduma. Kwa hiyo wakikwambia watampa mtu mwingine taarifa zako, uliza ni kwa ajili ya nini na kwa sababu gani, na kama utaridhia basi toa idhini. Ukiona hazihusiani na huduma unayoitaka pale, ninakushauri kataa, usikubali taarifa hizo kuzitoa, uzilinde. Na jambo la mwisho ni kwenu nyinyi vyombo vya habari. Kazi hii ni ngumu sana ya kutoa elimu kwa umma. Hapa nyinyi mmenipa muda, ni moja ya vyombo vichache ambavyo vimeona umuhimu wa swala hili kwa sababu ni swala nyeti, linatuhusu sisi wote. Kwa hiyo ningeomba tena kuwakumbusha vyombo vya habari, ni vizuri hata mkatengeneza vipindi, zungukeni kwenye mataasisi, wanaijua hii sheria, wanaitekeleza. Zungumzeni na wananchi mtaani, wanaijua sheria, wanajua haki zao, ili tuweze kwa pamoja kutoa elimu kwa umma. Mkipata maoni mnaweza kuja kwetu tukaja tukafanya kipindi kingine. Lakini ningeomba vyombo vya habari, mashirika na taasisi mbalimbali ambazo zitaona jambo hili ni muhimu na ni muhimu kweli, basi waje tushirikiane katika kuelimisha umma na taasisi mbalimbali jinsi ya kulinda taarifa binafsi za Watanzania.
Naam, shukrani sana. Mimi nakushukuru kwa kuja na tutaendelea kushirikiana katika kutoa hii elimu. Karibu tena wakati mwingine.
Asante. Nashukuru sana.